Mabwawa haya ni makubwa, yanatunza mzigo mkubwa sana, aidha wa tope sumu au maji ya kawaida, hasa kama kipindi cha El Nino, mvua ikinyesha kwa wingi, mzigo wa maji ukawa mkubwa, kama ubora umeshakuwa sio mzuri, inaweza ikabomoka na ikaleta maafa makubwa sana kwa jamii inayoishi chini ya bwawa hilo, na pia kuchafua ardhi, kwa maana ya kama ni tope sumu, kama kuna kemikali mle, maji yataathirika ya juu ya ardhi na chini ya ardhi, lakini mali za watu, maisha ya watu na kadhalika.
Mgodi wa Williamson, lile bwawa lao la tope sumu lilipasuka kwa sababu ya maji yale ya mvua na likamwaga ule uchafu eneo kubwa sana ambalo ilikuwa ni athari kubwa kwa mazingira. Kwa sasa hatutaki haya yatokee, na yalishatokea matukio mengine huko nyuma. Hatutaki haya yatokee, kwa maana ya kwamba sasa tuimarishe kwa kutumia teknolojia, tuweke vifaa ambavyo vinaweza vikatupa viashiria vya awali.
Shirikisho la wamiliki wa leseni ya uchimbaji mkubwa na wakati na watoa huduma wa madini almaarufu Tanzania Chamber of Mine imefanya mafunzo maalum yaliyowashirikisha wataalamu mbalimbali wa sekta ya madini na maji. Mafunzo hayo yamelenga kuangalia usalama na teknolojia kwenye mabwawa ya maji na mabwawa ya tope sumu. Imeelezwa bayana umuhimu wa kuchukua tahadhari kwa wamiliki wa mabwawa ya tope sumu ambazo ni kampuni ya uchimbaji wa madini, ikisisitizwa umuhimu wa teknolojia kwa ajili ya usalama wa mabwawa hayo haswa katika kipindi hiki cha mvua za El Nino ili kuepusha kutobomoka na kuleta madhara ikiwemo vifo, uharibifu wa mali na mazingira kwa jamii. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Tumeandaa workshop hii inayohusikana kuangalia usalama na teknolojia kwenye mabwawa ya maji na mabwawa ya tope sumu, kwa sababu wadau wetu wengi wanamiliki mabwawa ya aina hiyo. Kule migodini utakuta kuna mabwawa ya tope sumu kwa wingi ambayo yanahifadhi ule uchafu unaobaki baada ya kuchenjua kwenye mtambo, unakuwa na tope pamoja na maji, lakini pia na mabwawa mengine ya kutumia maji kwa ajili ya matumizi mengine migodini. Na kama ambavyo mnafahamu, mabwawa haya ni makubwa, yanatunza mzigo mkubwa sana, aidha wa tope sumu au maji ya kawaida, na endapo yatakuwa ya kudizainiwa vizuri, lakini usalama wake haufuatiliwi vizuri, inaweza yakabomoka, na hasa kama kipindi cha El Nino, mvua ikinyesha kwa wingi, mzigo wa maji ukawa mkubwa, kama ubora umeshakuwa sio mzuri, inaweza ikabomoka na ikaleta maafa makubwa sana kwa jamii inayoishi chini ya bwawa hilo, na pia kuchafua ardhi, kwa maana ya kama ni tope sumu, kama kuna kemikali mle, maji yataathirika ya juu ya ardhi na chini ya ardhi, lakini mali za watu, maisha ya watu na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu wamiliki wa mabwawa haya kuwa na teknolojia za kuangalia usalama wa hilo bwawa kila wakati, kuona je, mwenendo wake ukoje, kunahitaji hatua gani ichukuliwe ili kuhakikisha kwamba linabaki kuwa salama. Kwa hiyo tumejumuisha kwenye workshop hii wamiliki wa mabwawa hayo kule migodini, lakini wale regulators wanaosimamia usalama, kwa mfano kuna watu wa NEMC, kuna watu wa
Bwawa mara nyingi ni lile tuta ambalo linazuia maji kwa yale mabwawa ya maji, lakini pia hata kwenye mabwawa haya ya tope sumu kuna tuta ambalo huwa linakuwepo pale ili kuzuia yale maji. Tunachokiangalia hasa ni kwamba hili tuta lisije likafeli, kwa maana kwamba likashindwa kuzuia yale maji kwa mabwawa haya ya maji, maanake likifeli litasababisha yale maji yote yaliyoko nyuma ya ile bwawa yaweze kutoka na kuharibu miundombinu, mali za watu na pengine kusababisha athari kwa maisha ya watu au vifo kabisa. Lakini kwa mabwawa ya tope sumu vivyo hivyo, ile bwawa likishindwa kuhimili ule mzigo, maana yake litamwaga ile sumu kwenye mazingira, kwenye maji ya kutumia, au yale maji yanaweza yakaingia chini kwa chini na kuchafua maji chini ya ardhi. Sasa hii teknolojia tunayoisema ni kwamba huko nyuma wataalamu walikuwa wakifika wanaangalia ile tuta, wanaona hili tuta lina dalili ya kubomoka au lina dalili labda limeliwa na mchwa, kuna vichuguu pale. Lakini kwa maana ya teknolojia iliyopo, ukiweka vile vifaa unaweza sasa ukifika, ukiona kile kifaa, ukisoma takwimu zake kinakueleza hali ya ubora au usalama wa lile bwawa lako. Kwa tunaposema bwawa hapa hususan ile tuta linalozuia yale maji. Kwa tunataka kuhakikisha kwamba hili tuta linakuwa salama, kwa sababu hili tuta lisipokuwa salama, likishindwa kuhimili ule mzigo, maana yake litaleta madhara makubwa sana kwa wananchi, Kwa mazingira, kwa vyanzo vya maji pamoja na mali za wananchi, lakini pia viumbe hai pamoja na mambo mengine. Umetolewa mfano mwaka huu mwanzoni pale Mwadui ule mgodi wa Williamson, lile bwawa lao la tope sumu lilipasuka kwa sababu ya maji yale ya mvua na likamwaga ule uchafu eneo kubwa sana ambalo ilikuwa ni athari kubwa kwa mazingira. Kwa sasa hatutaki haya yatokee, na yalishatokea matukio mengine huko nyuma. Hatutaki haya yatokee, kwa maana ya kwamba sasa tuimarishe kwa kutumia teknolojia, tuweke vifaa ambavyo vinaweza vikatupa viashiria vya awali kwamba inawezekana kuna tatizo kwenye hili tuta, au takwimu zile zikija zitaonyesha kwamba hili tuta lina takwimu, na hivyo tuweze kuchukua hatua mapema.
Kwamba tuko kwenye mvua za El -Nino na ubora wa mabwawa haya ambayo yanabeba vitope sumu, naweza nikasema kwamba mabwawa yote yanatakiwa yasanifiwe kutokana na hadidu za rejea ambazo zimetengenezwa kutokana na uzalishaji au aina ya tope sumu ambalo litakuwepo kwenye ile eneo ambalo uzalishaji unafanyika. Halafu kunatakiwa ufuate taratibu zote za kihandisi, na uhandisi huo lazima uzingatie mambo yote yanayohusiana na ile bwawa kama vile mvua, kiasi cha mvua na kiasi cha maji ambacho kitapokea kutokana na uzalishaji. Lakini pia lazima kizingatie aina ya udongo ambao utatumika kwa ajili ya kujenga. Pia lazima kizingatie mitetemeko ambayo inaweza kutokea kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo basi, baada ya kufanya huo usanifu, unatakiwa upitishwe kwenye mamlaka za kiserikali ili ziweze kuthibitishwa kwamba ubora wake unaweza ukahimili. Naomba niseme kwamba mojawapo ya input wakati wa kudesign ni kiasi cha mvua, na mara nyingi tunachukua historia ya mvua ya miaka ya zaidi ya 20, na bila shaka utaona kwamba mvua zinazonyesha leo zimeshanyesha miaka 10 iliyopita au miaka 15 iliyopita au miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kama bwawa limezingatia vigezo vyote vya kiuhandisi, basi hizi mvua hazitakuwa ni tatizo. Lakini kama hazikuzingatia taratibu za kiuhandisi za kisheria, basi inaweza kapelekea ile tope kuwa ujiuji likamwagika, kama halitaweza, zile kingo hazitaweza kuhimili.